Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Na msikilizaji wa 93.3 Divine FM Radio, ni siku nyingine tena ya Jumatatu ambayo ni njema na imempendeza Mungu. Basi siku hii ya leo tuweze kukutana tena kwenye kifungua kinywa, hususan kipengele hiki cha Pata Ufahamu. Mimi naitwa Lucia Silvester Nyamasheki, na nikusihi msikilizaji uwe sambamba pamoja nasi ili uweze kupata ufahamu. Na leo tunapata ufahamu kuhusu somo linalosema namna nne za kumtafuta Mungu, namna nne za kumtafuta Mungu. Na namba za kushiriki pamoja nasi hapa studio ni 0767 86 27 75. Namba nyingine 0688 10 54 35. Shalom mtu wa Mungu.
Shalom, shalom.
Shalom Maranatha, karibu.
Asante. Twende tukamshukuru Mungu. Baba, mfalme wa amani, Mungu wa utukufu, uliyejaa neema na rehema, ni asubuhi njema tena ambayo umeifanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Umetujalia kuamka tukiwa wazima wenye afya njema. Umetupa kibali tena cha kuishi. Umetupa nafasi nyingine ili tupate kukutukuza, kukuabudu, kusifu na kukutumikia katika roho na kweli. Baba, ninasema asante kwa wema wako na uaminifu wako, wingi wa rehema zako na fadhili zako juu ya maisha yetu. Jina lako Mungu likazidi kuinuliwa, kutukuzwa, kuabudiwa. Jina lako Mungu likazidi kunenwa, kutamkwa, kusifiwa. Maana jina lako umelipanda ndani ya vinywa vya watoto wachanga wanyonyao, na sifa zikajae katika vinywa vya watu wako wanaolicha jina lako, ambao wewe unasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kuacha njia zao mbaya na kutafuta uso wako, ndipo Mungu utakaposikia toka mahali pako pa juu kwenye kiti chako cha enzi, maombi yao utayajibu, utaiponya nchi yao. Na Baba wa mbingu na nchi, asubuhi ya leo tunataka kuona uso wako, ukaendelee kutuangazia nuru ya uso wako, tuendelee kukutumikia katika kicho na katika uaminifu, na Mungu katukuzwe mbele ya mataifa wasiolijua jina lako, ili wapate kujua ya kwamba yuko Mungu katika Tanzania, yuko Mungu katika Afrika, yuko Mungu katika ulimwengu wote, na viumbe vyote vinajua, nyota na sayari na jua na vyote vilivyoko juu ya anga la uweza wako vinatambua uwepo wako, nasi tunajua uwepo wako. Asubuhi ya leo najiweka wakfu mikononi mwako, nikiomba Mungu nitumie sawa sana mapenzi yako, na mtangazaji wa zamu pamoja na msikilizaji wangu popote pale walipo, Bwana ukawape moyo wa kusikia, moyo msikivu, moyo ulio tayari kupokea kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen.
Amen.
Ni asubuhi njema tena ya Jumatatu. Ni siku mpya, nadhani ni siku mpya. Hakuna mtu ambaye anaweza akasema tarehe kama ya leo na mwaka kama huu alikuwepo, haijawahi kuwapo. Kwa hivyo ni muhimu sana ili tuweze kuanza na Bwana asubuhi, tujifunze mambo makubwa ambayo Mungu ameyakusudia tuweze kuyajua. Na siku ya leo nitakwenda kuzungumzia njia nne au namna nne za kuweza kumtafuta Mungu. Na nianze kuuliza wewe, sijui kama wewe huwa unamtafuta Mungu kwa namna gani au kwa jinsi gani. Basi tuweze tuone faida kuu za kuweza kumtafuta Mungu. Watu wengi wanamtafuta Mungu, lakini wengine hukosea katika kumtafuta Mungu.
Lakini ni Mungu mwenyewe ameahidi kwamba anapatikana kama tukimtafuta kwa bidii. Sasa nianze kutafsiri juu ya Mungu. Watu wengi wanazungumzia habari za Mungu, Mungu, Mungu. Lakini Bwana Yesu anasema, watu wangu wananikiri kwa midomo yao, lakini mioyoni mwao wameniacha. Na watu wengi wanatamka habari za Mungu. Hata wachawi wanasema Mungu anawasaidia katika kuloga kwao. Wenye dini mbalimbali wanasema wana Mungu, ndio maana wamebarikiwa, wamefanikiwa katika mambo yao. Wengi kwenye madhehebu wanasema wanamwabudu Mungu, lakini si Mungu wa kweli wanayemwabudu. Mungu anazungumzia kuna miungu duniani na mwanadamu pia ni miungu, wanadamu pia ni miungu. Kwa hivyo unapozungumzia habari ya Mungu, kuna Mungu wa dunia hii ambaye ndiye anayetawala ulimwengu, kwa sababu alitupwa duniani ili aweze kuleta mateso kwa wale ambao hawamchi Mungu. Na pia yuko Mungu ambaye anaitwa Mungu wa dunia yote, anayeishi na kutawala, Mungu aliye hai, Mungu ambaye alimleta Yesu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye yeye alikuwa haonekani kwa macho na wala hajawahi kuwako mwana Mungu kama yeye, bali ni Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, anayetawala viumbe vyote. Yeye hana umbo wala hana mfano, yeye hana sura wala umbile kama la mwanadamu, ingawa alisema na tufanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, hakumaanisha kwamba awe na mwili kama tulionao. Yesu alimfunua Mungu, na ndio maana ulimwengu wote ukamjua Mungu wa kweli ni nani. Maana yake watu walikuwa wanaabudu vitu badala ya Mungu. Na kule India kuna dhehebu linaloabudu juu ya Mungu ng'ombe mweupe, na wanamwabudu, wanamsujudia, wanaanguka chini ya miguu yake, anawakanyaga, alafu wanasema amewabariki. Kuna wengine wanaabudu mito, kuna wengine wanaabudu bahari, kuna wengine wanaabudu majini, kuna wengine wanaabudu mwezi, wengine wanaabudu jua. Vyote hivyo ni miungu ambayo watu wengi wanadhani kwamba ni Mungu wanayemtafuta. Na hata leo katika eneo letu hapa ambapo Divine Radio ilisimikwa, nilikutana na upinzani mkubwa sana. Mpaka leo wenye dini zao wanagoma kumkubali Mungu au kumtafuta Mungu, na wakimuona mtu ameokoka watampelekea maneno ili kumfisha moyo, ili asiendelee na Mungu wa kweli, aendelee kuishi katika mateso. Mabinti wengi wanatolewa kwenye imani za wokovu, na hata wanawake wanatolewa kwenye imani za wokovu, vijana wanatolewa kwenye imani za wokovu, wakisikiliza maneno ya roho zidanganyazo, wakidhani kule wanakoenda ndiko kuliko na Mungu sahihi. Na utaona watu wanasema, njoni kwenye kanisa langu, njoo kwenye imani yangu, njoo kwenye dhehebu langu, kwangu kuna majibu na kadhalika. Je, ni Mungu yupi ambaye anatafutwa na anaonekana katika imani zao au katika ibada zao? Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 29, Mungu mwenyewe anasema kupitia kinywa cha Musa, lakini huko kama mkimtafuta Bwana Mungu wako utampata, ukimtafuta kwa moyo wako wote na roho yako yote. Mungu anasema, lakini huko kama mkimtafuta Bwana Mungu wako utampata, ukimtafuta kwa moyo wako wote na roho yako yote. Wakati mwingine watu wanadhani kumtafuta Mungu ni kwenda kwenye nyumba za ibada. Ni vizuri kabisa kukusanyika kama ilivyo desturi, kulingana na kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 25, anasema na tusikose kukusanyika kama ilivyo desturi ya watakatifu. Tunapokusanyika maana yake tunaenda kumwadhimisha Mungu na kwenda kujitoa dhabihu na kutoa sadaka kwa ajili ya shukurani ambazo Mungu ametutendea au mambo ambayo Mungu ametutendea. Lakini tunatakiwa kumtafutaje Mungu? Niliwahi kufundisha kwamba Mungu ni Mungu wa binafsi, wa mtu binafsi. Na Mungu anaonekana kwa mtu binafsi, haonekani katika kusanyiko, anaonekana kwa mtu binafsi. Watu wengi wanaojihudhurisha katika kusanyiko au kwenye ibada, kila mmoja ana ya kwake moyoni. Kuna wengine wanakuja kwa sababu ya shida, kuna wengine wana matatizo, kuna wengine ni wagonjwa, wengine wameachwa na waume zao, wengine wametelekezwa, wengine wana shida ya madeni, wengine wana makesi, wengine wanauguliwa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mtu anakuja akiwa amebeba matatizo, haji na Mungu. Na ni vigumu kabisa watu walio kwenye kusanyiko wakija na matatizo bila kuja na Mungu, nguvu za Mungu zikaleta udhihirisho katikati ya ibada au katikati ya kusanyiko. Kama wewe unakwenda kwenye ibada una matatizo ndio unapeleka kwa Mungu, huji na Mungu kwa ajili ya kumwadhimisha pamoja na wenye Mungu huyo ambaye uliye naye, itakuwa ni shida katika kupokea au kumpata huyo Mungu. Kwa hiyo Mungu anaposema utampata ukimtafuta kwa moyo wako wote, maana ya moyo wako wote na roho yako yote na akili zako zote na nguvu zako zote ni kutobeba kitu chochote kinginecho ambacho kinawakilisha matatizo badala ya Mungu ambaye anaadhimishwa katikati ya lile kusanyiko. Wakati mwingine unaweza ukasikia sauti ndani ya moyo wako inasema hivi: kila kitu lazima kifanyike katika utaratibu wa Mungu, kwa mapenzi ya Mungu, kwa kusudi la Mungu na kwa lengo la kimungu. Watu wengi wanaposema wanamtafuta Mungu milimani, mabondeni, kwenye manyumba ya ibada, wanasema wanaenda kumtafuta Mungu. Msemo huu unasema kila kitu lazima kifanyike katika utaratibu wa Mungu na kwa mapenzi ya Mungu. Na nimefundisha somo linalosema usiote ndoto za mchana ukayaacha mapenzi ya Mungu. Na watu wengi hapo unaowaona, mimi asubuhi kunapokucha, kuanzia usiku wa manane, ni simu za matatizo, simu za shida, simu za magonjwa. Hakuna anayenisalimia wala hakuna mtu anayenitakia habari njema asubuhi. Ni kuleta matatizo, habari mbaya za matatizo yao, ili mimi niwaombee, ili matatizo ya waache. Hakuna mtu anayesema ninamtukuza Mungu asubuhi kwa sababu amenipa pumzi ya uhai, ingawa bado ninaumwa au nimesikia magonjwa, nasikia maradhi kwenye mwili wangu, au nimeamka na shida, lakini namshukuru Mungu kwa sababu hajauondoa uhai wangu, amenipa pumzi ya uhai. Kila mmoja ana shida, kila mtu ana matatizo. Sasa kwa nini ninasema hivi? Kila kitu lazima kiende katika utaratibu wa Mungu na kwa mapenzi ya Mungu, kwa kusudi la Mungu na kwa lengo la kimungu. Kwa hivyo hata kumtafuta Mungu kuna utaratibu wake, na hata kumtafuta Mungu kuna mapenzi ya Mungu ndani yake, na kuna kusudi la Mungu na lengo la kimungu ili tuweze kumtafuta Mungu. Niliwahi kusikia sauti hii, nikalazimika kuacha kuomba na nikaanza kuchukua kitabu cha kumbukumbu niweze kuandika yale ambayo niliyasikia kama ujumbe, na nikaendelea kuomba. Baadaye nilikuwa katika kutafakari juu ya maneno haya au ujumbe huu ambao ninakuhusisha. Kwa haraka haraka niligundua kwamba kuna watu hufanya mambo ya kimungu lakini si katika utaratibu wa kimungu au wa Mungu. Ndio maana watu hawa huwa hawafanikiwi. Na kuna watu hufanya mambo katika utaratibu wa kimungu lakini si kwa kusudi la Mungu, na wakati huo sio mapenzi ya Mungu. Kwa hata ukisema mimi nitamtafuta Mungu kwa gharama zozote, waweza kwenda mlimani, Waweza kwenda mapangoni, waweza kwenda popote, lakini ikawa si utaratibu wa kimungu, wala si mapenzi ya Mungu, wala si kusudi la Mungu. Tunaona ujumbe huu wa kila kitu lazima kifanyike katika utaratibu wa Mungu, kwa mapenzi ya Mungu, kwa kusudi la Mungu na kwa lengo la kimungu. Ujumbe huu unaweza ukafafanua jinsi ambavyo masomo mbalimbali ambayo tumekuwa tukijifunza hapa, na kwa leo ninaweza ukagundua namna gani au jinsi gani unaweza kumtafuta Mungu, na pia kuna kanuni na taratibu mbalimbali ambazo unapewa, unatakiwa wewe uwe nazo na uweze kujua kwa nini wengine utafuta Mungu na uweze kukosea. Kwa nini watu wanakosea katika kumtafuta Mungu? Kwa nini Mungu anaweza akasemeshana na watu au na mtu, lakini mtu huyo asizingatie kile ambacho amesemeshana naye? Na Mungu akihitaji jambo ambalo ukitaka kulipata kwake ni pale ambapo unatakiwa kuwa mtii na msikivu kwa Mungu toka zamani au tangu zamani. Kwa nini mambo yako yamechelewa? Kwa nini hujapata majibu juu ya kile ambacho umekuwa ukikitafuta kwa Mungu? Na kwa nini umekuwa ukimtafuta Mungu na wala haonekani au hujawahi kusikia hata sauti yake? Mara nyingi watu wa Mungu huwa sio wepesi wa kukaa kuongea ongea maneno mengi. Ni watu ambao wanatulia kupata usikivu wa ndani moyoni ili wapokee ujumbe kama huo ambao mimi niliupokea na mara nyingi nimekuwa nikiufanyia kazi. Kila kitu lazima kifanyike katika utaratibu wa Mungu, kwa mapenzi ya Mungu, kwa kusudi la Mungu na kwa lengo la kimungu. Kwa hiyo tunaposema tunamtafuta Mungu, tunamtafuta wapi? Ili tusije tukakosea. Na tukisema tunamuomba Mungu, tunamuomba nini? Na ni Mungu yupi tunayemuomba? Ndio maana unakuta watu wanaenda kwa waganga kwa ajili ya kwenda kuomba waganga wakidhani wao ndio Mungu. Kuna watu wanaenda kwa wachungaji, wanaenda moja kwa moja wakiwa wamepanda mioyo yao wachungaji, au wamepanda mitume na manabii, wamepanda moyo kwa mtu wa Mungu badala ya kupanda mioyo yao kwa Mungu. Mtu wa Mungu kama mimi ni sehemu tu ya kukuongoza ili uweze kufanya vizuri katika utaratibu wa kimungu, katika mapenzi ya Mungu na katika kusudi la Mungu na kwa lengo la kimungu. Mchungaji sio Mungu, ni mwanadamu, na yeye anauliza kwa Mungu ili aweze kukuongoza au kukuelekeza. Kwa hivyo kama wewe macho yako utayaondoa kwa Mungu ukaelekezea kwa mwanadamu, maana yake umemwacha Mungu ukaanza kufanya vitu ambavyo sio sahihi. Kwa hivyo kila kitu lazima kifanyike katika utaratibu wa Mungu, kwa mapenzi ya Mungu, kwa kusudi la Mungu na kwa lengo la kimungu. Watu wengi malengo yao si kwa ajili ya kimungu, na wala hawana utaratibu wa Mungu, na wala hawafanyi mapenzi ya Mungu. Kila mtu anataka apeleke haja zake, apeleke malalamiko yake, manunguniko yake mbele za Mungu ili yale matatizo yamuondoke. Kwa hivyo ili uweze kupata ufafanuzi wa kile ambacho tunaenda kujifunza, utagundua ya kwamba unapokuwa unamtafuta Mungu, mara nyingi unakuwa unakosea katika kumtafuta Mungu, na Mungu anaweza akakusemesha mara kwa mara juu ya jambo fulani, lakini usiweze kumaizi au kutambua juu ya kile ambacho Mungu amekusemesha. Na ndio maana umechelewa kufanikiwa juu ya malengo yako, badala ya kuwa na malengo ya Mungu ambayo yangesababisha malengo yako yatimie, au mipango yako ingeweza kufanikiwa kama ungefuata mipango ya Mungu.
Unahitaji jambo ambalo ili uweze kulipata kwake ni lazima uweze kuwa mtii, kuwa msikivu. Watu wangapi ni wasikivu? Na kama ungekuwa umemtii Mungu tangu zamani, maana yake ungekuwa umekwisha pokea juu ya kila ambacho ulikuwa unakihitaji. Wakati huu mtu huyo huweza kutumia nguvu nyingi sana bila kupata mafanikio. Kuna neno aliliandika Mtume Paulo kwenye kitabu cha Warumi sura ya 13, anasema wana juhudi nyingi katika Mungu lakini si katika maarifa. Na hapa nataka nizungumzie kuwa na juhudi nyingi, nguvu nyingi katika Mungu lakini si katika maarifa. Kwa hiyo vitu vingi unavyoviona watu wanavifanya, jana watu walikuwa makanisani, waliimba, walisali, waliabudu, walitoa sadaka, lakini je, walikuwa na maarifa ya Mungu au walikuwa na juhudi nyingi katika Mungu lakini si katika maarifa? Kuna wengine walikuwa wanaadhimisha ubinadamu au wanatukuza ubinadamu wao. Wengine walikuwa wanatukuza mafanikio yao. Wengine wamefanikiwa kimwili na wakaanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya mali au fedha au vitu walivyovipokea, na badala ya kumwadhimisha Mungu ili Mungu aweze kupatikana katika uhalisia wake na nguvu za udhihirisho. Kwa hiyo ubinadamu unachukua nafasi, kama nilivyokuwa nafundisha humanistic. Tunapokuwa tunaadhimisha vitu au watu badala ya Mungu, tunamkosea Mungu kwa sababu hakuna utaratibu wa kimungu au utaratibu wa Mungu na mapenzi ya Mungu katika kusudi la Mungu na malengo ya kimungu. Kwa hivyo ubinadamu usichukue nafasi ya Mungu wala vitu visichukue nafasi ya Mungu. Biblia inasema wale wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Tunawezaje kuongozwa na Roho ili tuitwe wana wa Mungu? Kwa sababu hakuna ubinadamu wala utaratibu wa kibinadamu wala mapenzi ya mwanadamu katika kumtafuta Mungu. Sisi wote tumeumbwa na hakuna mtu aliyetaka kuumbwa. Kwa hiyo tunatakiwa kujua kwamba aliyetuumba na kutuweka katika dunia hii tuweze kufanya nini kwa ajili yake. Maana yake kuwepo kwetu ni tamko lake au wazo lake au neno lake. Kwa hivyo tunatakiwa ili tumtukuze huyo aliyetupa uhai au pumzi ya uhai na akatukirimia uzima, ili tuendelee kusifu jina lake na kulitukuza katika utaratibu wa Mungu, katika kanuni za kimungu na katika malengo ya kimungu. Tunaweza kumtafuta Mungu kupitia kwenye maombi. Kwa jinsi gani? Maombi ni njia kuu ya kumtafuta Mungu na kumuona. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Wana wa Mungu au wateule wa Kristo ni wale tu waliookolewa na Bwana Yesu, kama ilivyo kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 na 13. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Hawa wakimtafuta Mungu kwa hakika, Mungu anaonekana kwao au ataonekana kwao na kuiponya nchi. Kwa njia ya maombi tunamkaribia Mungu. Ndio maana neno linasema jidhirini mbele za Bwana. Kwa hiyo tunapojidhiri mbele za Bwana, maana yake si kujitesa, bali ni kuutafuta uso wa Mungu. Na maombi tunayoyapeleka ni maombi ya sifa.
maombi ya shukurani, maombi ya kuadhimisha. Maombi sio kuomba vitu. Maombi ni kumwomba Mungu katika utakatifu wake, ukuu wake na enzi yake. Sisi kuonekana ni dhaifu, wategemezi ambao ni inferior, tunahitaji msaada kutoka kwa Mungu. Ni lazima tujionyeshe sisi si wenye nguvu. Tunampata Bwana na nguvu zake, lakini bado sisi ni dhaifu, ili kuendelea kumuona Mungu ni superior, yani Mungu mkubwa sana juu ya maisha yetu na vyote ambavyo tunavyovihitaji.
Na mtu wa Mungu, bado ukiwa hapo kwenye maombi, ndo nataka nifahamu maombi ya namna gani? Maana kuna maombi mengine mnaambiwa labda kanisani muombe, au maombi ya mtu binafsi, au maombi hayo kama unasema mnyororo, unakuta ni maombi labda ya mwezi mzima, siku 40, maombi ya kufunga na kuomba.
Kwa minyororo
Sasa maombi ya namna gani? Ya mtu binafsi amesikia kuomba.
baadaye sasa nitafafanua, usiwe na haraka. Najua watu wengi sasa hivi wameamka asubuhi wana maombi ya mnyororo, na pengine makanisani wameambiwa na wachungaji, mama fulani kesho utakuwa na maombi ya mnyororo, baba fulani utakuwa na maombi ya mnyororo ya kufunga na kuomba na kadhalika. Sizungumzii maombi ya namna ile. Ukitafsiri kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura 7, angalia Mungu anasema ikiwa watu wangu, hajasema mtu yeyote, mtu wake. Watu wake ni wapi? Ni wale ambao wanalijua jina lake na wanamjua Mungu wa kweli. Na kama utaomba juu ya Mungu usiyemjua, hizo ni ibada za sanamu au kuabudu mizimu. Kwa hiyo unaabudu kitu usichokijua. Yesu anamwambia yule mwanamke Msamaria, walikuwa wanaenda kuomba milimani na Yerusalemu ndipo papapasapo kuomba au kuabudu. Yesu akasema, hamtamwabudu Mungu katika mlima huu wala Yerusalemu, bali wamtafutao wao watakao muomba Mungu ni wale watakao muabudu katika roho na kweli. Roho na kweli ni wapi? Milimani, Yerusalemu. Kuna watu dini za kwenda Yerusalemu. Hata mimi niliwahi kuandikisha niende Yerusalemu kuiji, nikadhani kwamba Mungu yuko Yerusalemu, kumbe Mungu anaishi ndani ya mioyo ya wanaomcha, wanaolijua jina lake. Labda nianze kusema maombi ni malango au mlango mkubwa au mpana sana kuliko aina zingine za kupokea kutoka katika ulimwengu wa roho. Nimeanza kusema kuna maombi ya sifa, maombi ya shukurani, maombi ya kuadhimisha, maombi ya kutukuza, maombi ya kuabudu. Kwa lugha ya Kiebrania inaitwa zomari. Unapofika mahali ukatukuza, ukaabudu, ukasifu, ukainua, ukaadhimisha Mungu pasipo kuangalia mtu au watu wanakuangaliaje. Yaani ni kama unafika mahali unaondokewa na hali yako ya ubinadamu, unakuwa katika hali nyingine. Uwazi chochote, uwazi maisha, uwazi chochote, uwazi lolote, unaazimisha. Zomari. Zomari ni kufika mahali ambako mtu hajitambui kama ni mtu, anatukuza, anasifu, anaabudu, anaadhimisha. Hayo ni maombi. Maombi sio kuomba vitu. Maana Watanzania wanasema jamani, twende kwenye maombi. Wanaenda kwenye maombi, labda wameitana dini fulani, madhehebu fulani, wameanzia umoja wa maombi ya kuombea taifa. Hapana. Tunatakiwa kwenda tukiwa na roho mmoja na nia moja, tukiwa wamoja, tukijua Mungu wetu ni mmoja. Huyu hawezi kuja na shetani ndani yake. Huyu ana mawazo ya mganga, jana amelala wapi, huyu amefanya hivi, mlevi na kadhalika. Wote eti mnaenda kuomba pamoja. Huyu anaabudu juu ya mizimu, juu ya mashetani, mwingine ni mpagani. Mnasema tunakusanyika kuomba, na baadaye mnajisifu, mnasema maombi yetu, dua zetu zimepokelewa na Mwenyezi Mungu. Tunazungumza hivi, Mungu anaabudiwa katika roho na kweli. Yaani wanamjua Mungu wa kweli ambaye ni kweli na si Mungu mwingine, sio viumbe vingine, sio vitu vingine. Kwa tunaposema maombi ni mlango mrefu au mlango mpana kuliko mambo njia zote za kuweza kumpata Mungu na kuleta majibu au kupokea kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hivyo kuabudu ni kutoka katika hali ya kimwili kuwa katika roho, kuzama katika roho, sio kuomba vitu. Watu wengi wanapoenda kwenye nyumba za ibada wanaenda na shida, kama nilivyotangulia kusema mwanzo kwamba watu wanadhani kwenda kumtafuta Mungu kwa sababu wana matatizo au kwa sababu wana shida. Huko sio kumtafuta Mungu, huko ni kwenda kujiosha, kujitakasa, kujiondoa matatizo hayo na mikosi ulionayo. Hatimaye kama utakuwa na akili za rohoni au za moyoni zitakusaidia kwamba sasa hapa nampata Mungu au sijampata. Angalia Daudi anasema, Zaburi 34 mstari wa 4, nalimtafuta Bwana akanijibu. Hasema nalikuwa naomba majumba, magari. Daudi alikuwa tajiri. Angeenda kuomba nini? Angeenda kuomba habari za nyumba, magari, fedha au ufalme? Alishapewa ufalme toka alipokuwa mdogo. Akaniponya na hofu zangu zote. Kwa tunamuona Daudi akamtafuta Bwana, Bwana akamjibu, akamponya na hofu zake zote. Nimesema hivi, kumtafuta Bwana ni kuishi, ni kupona, ni kushinda. Daudi hapa alikuwa amejaa hofu za vita. Alizungukwa na vita kwa sababu alikuwa ni bwana wa vita. Kwa hiyo maombi yake yalikuwa ni kumtafuta Bwana basi, ili aondokane na hofu ya kuhusuliwa na maadui au vita ambavyo vilikuwa vimemkabili kwenye maisha yake. Wewe leo unaomba nini? Umeamka asubuhi unaanza kumuomba Mungu akupe ugali. Leo Mungu nisaidie, leo watoto wangu wale. Yaani swala la kuomba Mungu na kutaja jina la Mungu, Biblia inasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Usiamka asubuhi unaanza kumwambia Mungu juu ya shida au matatizo. Huko ni kuwa ombaomba. Adhimisha, sifu. Ndani ya nafsi yako kuna kushangilia, mashangilizo. Yaani ndani humu kunasikika bubujiko. Yesu anasema watu watajawa na bubujiko ndani ya mioyo yao, haitakauka. Chemichemi za uzima hazitakauka, kwa sababu kuna kutukuza, kuna kusifu, kuna kuabudu, kuna kuadhimisha Mungu. Hayo ndiyo maombi. Mimi huwezi kuniona hapa mimi naanza nawaambia kanisa, jamani tuombe Mungu atupe pesa tumalize jengo, Mungu atupe pesa tununue magari, Mungu atupe pesa. Mimi ninachojua kila kitu kimeisha ratibishwa, vitu vyote vimeishawekwa, magari yapo. Nikitaka gari lolote leo, nikianza kuwaza juu ya gari kwamba nataka gari, simuombi Mungu kwa sababu gari liko Japani. Kinachotakiwa hapa ni njia gani mimi sasa nifanye nipate gari. Sio nimuombe Mungu gari au nimuombe Mungu pesa. Pesa zipo. Ninachotakiwa ni Bwana na nguvu zake na uso wake ukiwa juu yangu, na Mungu akijua niko pamoja na mimi, atanyoosha mapito yangu, atanyoosha njia zangu. Mungu alimwambia Joshua, anasema na kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, mchana na usiku utafakari maneno ya kitabu hiki, ndipo utakapofanikiwa katika njia zako na ndipo utakapostawi sana. Kwa hiyo tunapolishika neno lake, kinachofuata nyuma ni njia zetu kufanikishwa au kufanikiwa na ustawi wa maisha. Ndio maana kumtafuta Mungu ni kuishi, ni kupona, ni kushinda. Hatuoni hapa Daudi kwenye maombi yake anazungumzia habari ya kuomba magari, nyumba. Hatumuoni Suleimani anaambiwa omba lolote utakalo. Yeye alichoomba hekima tu. Mungu unipe hekima, unipe maarifa na unipe kibali mbele za watu hawa ambao unaniweka juu yao. Basi Mungu akasema, kwa kuwa hukuniomba mali, maisha marefu nitakupa kuliko wafalme wote duniani watakao kuwepo. Kwa wanadamu wanaomba vitu, wanaenda kwa Mungu wakiwa na shida, wanabeba. Nimesema hivi, unapoingia kwenye nyumba ya Mungu, kwenye ibada, cha kwanza ni kuhakikisha unaye Mungu humo ndani, unalo neno lake. Na kama unaenda umebeba mizigo, anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapa pumziko. Ili uweze kumpata Mungu ni lazima mizigo yako uiache, uitue huko, ndipo uende kumtafuta.
naye ataonekana. Mungu hachanganywi na shida na matatizo. Mungu hachanganywi na magonjwa. Na huwezi kumbadilisha Mungu kwa sababu eti unaumwa. Na wala huwezi kumlazimisha Mungu akusikie eti kwa sababu unaumwa. Mungu hawezi kukusikia kwa sababu eti umefunga na kuomba siku 40. Mungu huyo sio Mungu. Na Mungu hakubali kukutesa wala kukuhuzunisha eti yeye ndio uweze kumtafuta. Mungu yeye anaabudiwa katika roho na kweli. Kwa uhuru anasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Huwezi wewe kumjua Mungu au kumtafuta Mungu kama wewe unajitesa, unajidhiki. Kujidhiri sio kujidhiri, sio kujidhiki. Kujidhiri ni kitu kingine, ni kunyenyekea, submission, submissive au kujisubmit kwa Mungu, kunyenyekea, kuanguka, kusujudu. Ndio maana ya zomari. Yaani unafika mahali unaondoka katika ule uwepo wa kibinadamu. Kwa mfano hata mimi ninapokuwa natumika madhabahuni, sura unayoiona pale madhabahuni na sura unayokutana nayo mtaani ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu gani? Kwa sababu pale mimi ninakuwa sijihudumii na wala mimi si mimi tena. Anayenitumia ni Mungu ili niweze kuleta ujumbe wake wa habari njema kwa watu, ili kuwatumainisha waendelee kumuona Mungu kwenye maisha yao na waone utukufu wa Mungu kwenye maisha yao. Jambo la tatu, kumtafuta Mungu kwa kumsifu. Kama nilivyokuwa namalizia kumtafuta Mungu kwa njia ya maombi. Sifa ndio maombi. Maombi sio kuomba vitu, sio kuomba mke, sio kuomba nyumba. Kuna somo linasema yatosha kuomba wake, kuomba magari, kuomba nyumba. Tunatakiwa sasa kumsifu Mungu. Ukiamka asubuhi unamwambia Mungu, hakuna kama wewe. Wewe ulinijalia leo kupumua na kuvuta tena hewa na kuwa na uzima leo, kusikika kwenye chombo cha habari kama hiki. Wengi wangetamani hata kufika Divine Radio, hawajawahi kufika na wala hawaijui Divine Radio iko wapi. Wengine hawajawahi kufika redioni, wanasikiaga redio, wanajiuliza huyu mtu anayesema yuko wapi, anafananaje? Mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Hata wewe nani Rusia, nilikwambia wewe ulikuwa uwazi wala hujapanga, lakini kwa neema ya Mungu uko Kahama hapo unahudumia watu, si ndio? Kwa hivyo unapoamua kumtafuta Mungu kwa sifa. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 24. Naye akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia Mungu nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Watumishi wa Mungu Paulo na Sila wakaamka wakamuomba Mungu kwa ajili ya yale mateso waliokutana nayo. Hawakuwa wanaomba wanamwambia Mungu tufungue minyororo, tunateswa na Wayunani na Wayahudi. Wao waliimba nyimbo za kumsifu Mungu. Milango ya gereza ikafunguka, minyororo na mikatale ikawaachia. Nataka nikwambie, sifa ni mlango mkubwa sana wa kumpata Mungu. Na tunaona Biblia inasema ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Na wewe vifungo vyako vitalegezwa, na mahali palipokushikilia pataachiliwa, patatikisika. Unapoanza kusifu, utaona nguvu ya Mungu itakavyotenda kazi kwenye maisha yako. Kuna watu hapa mimi wanawaza kuniua, nakwambia kabisa. Na kuna watu wana mipango kabisa, wanapanga, wanasema Radio Divine ingefungwa kwa sababu ya dhambi zao na uhalifu wao. Mtu ana uhalifu kwa sababu mimi nazuia uhalifu au natetea wanaotendewa ukatili. Huyu mtu anainuka anasema Mwemezi mtu mbaya sana. Kwa kosa gani? Kwa kusema ukweli. Na kanisa lake lingefungwa, najua lilikoanzia na anamjua mwenye kanisa, anadhani ni Mwemezi.
We pambana na Mwemezi, usipambane na mwenye kanisa, wala usipambane na mwenye Divine Radio. Mwenye Divine Radio yupo na wala huwezi kumjua na wala huwezi kushindana naye. Mwenye kanisa ni mwingine, wala sio Mwemezi. Kwa hiyo unaweza ukapambana na upepo na wala usishinde. Usitumie nguvu kubwa sana kwa ajili ya kupambana na hiki ninachokifanya. Utashindwa tu na watashindwa tu na hawawezi kufanikiwa. Sasa sikiliza. Tunaona milango ya gereza inafunguka, vifungo vinalegezwa. Watu walioshindana na Paulo na Sila wakawatia gerezani kwa kile walichokuwa wamekiamini. Walimwamini Mungu na wakaanza kumhubiri Kristo. Wayahudi na Wayunani ambao walikuwa na dini zao wakachukizwa, wakawatia gerezani. Unamfunga Paulo na Sila, lakini hujui mwenye Paulo na Sila ni nani. Haleluya. Unaweza ukamfunga mtu gerezani, lakini hujafunga mawazo yake, hujafunga mipango ya Mungu kwenye maisha ya mtu. Unaweza ukamuua Mwemezi, lakini hujajua hujamuua mwenye Mwemezi. Mwenye Mwemezi yupo, mwenye Paulo na Sila yupo. Kwa sababu wanadamu wanashughulika na mwili, kutesa mwili wa mwanadamu ili asiendelee kumwabudu Mungu wala asiendelee kuisema kweli. Hafi. Hafi. Tunaona Paulo na Sila walitupwa gerezani wakidhani kwamba wamewakomesha. Utakoma mwenyewe, na ndivyo walivyokoma wao. Huu ni mfano hai wa watu waliomtafuta Mungu kwa kumsifu kwa nyimbo mbalimbali. Nyimbo kama nilivyosema, kufika mahali una zomari. Zomari kwa lugha ya Kiebrania ni kufika katika hali ya uwepo wa hatari, wa ajabu. Unajivua ule ubinadamu wako, utu wako, unakuwa kama umepagawa kwa sababu ya ile nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako. Unapompata Mungu, yaani mtu hata akikwambia unakufa, unasema niko tayari kufa. Kama magaidi wanajitoaga muhanga kwa sababu ya dini zao na wanaua watu, sisi tunajitoa kwa sababu ya kumtafuta Mungu ili kuweze kupatikana amani. Maana tunapomtafuta Mungu tunasababisha amani duniani, tunasababisha amani kwenye nchi. Na napohubiri mafundisho haya jinsi ya kumtafuta Mungu, wale ambao walikuwa na mawazo mabaya ya ukengeufu, uasi, dhuluma, ukatili, ukaidi na kadhalika, au uhalifu, wanaacha uhalifu, wanamgeukia Mungu. Vyombo vya dola havifanyi kazi tena kufukuzana na majambazi. Wao kazi yao ni kulinda usalama wa raia. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Kwa hiyo mfano ulio hai, waliimba. Na hizi nyimbo zilikuwa na maneno ya ushairi wa kusema maneno sifa za Mungu, sio ili mradi nyimbo. Kwa hivyo unaweza ukaimba Paulo na Sila waliomba milango ya gereza. Huo sio wimbo wa kumsifu Mungu. Hayo ni maneno yako, ni akili zako. Ni kweli walifunguliwa, lakini sisi hatutakiwi kuyarejea hayo. Tunatakiwa tutaje sifa za Mungu, tumtaje Mungu katika ukuu wake na matendo yake. Kumsifu Mungu kumebeba siri kubwa nyingi sana ambazo watu wengi hawajui. Kuna somo linasema, niliwahi kulifundisha kuabudu au kuadhimisha, adoration. Na niliwahi kufundisha somo la kusifu na kuabudu. Nadhani ni Mungu akinipa neema nitalirudia. Adoration ni hapa ambapo unafika mahali ujitambui kama ni mtu, unakuwa katika ulimwengu mwingine ingawa uko kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo kusifu kumebeba siri nyingi kubwa kwenye maisha ya mtu anayemtafuta Mungu. Kumsifu Mungu si kwa kuimba nyimbo tu, bali hata kwa kukiri ukuu wa Mungu katika huko kumsifu. Nilikuwa nafundisha juu ya vipaji kanisani siku ya Ijumaa. Nikasema tambua wito wako. Watu wengi hawajajua hilo somo lilikuwa linamaanisha nini.
Nilizungumzia sehemu ndogo tu ya vipaji ambavyo mtu anazaliwa navyo, na kuna vipawa ambavyo Mungu anaviweka kuifanya vile vipaji viweze kuleta utukufu kwa Mungu. Unatakiwa kuwa na maneno ya ukuu wa Mungu, sifa za Mungu. Sio kuomba tu, sio kuimba tu. Kwa mfano ule wimbo wa Shama, ukiusikiliza unataja majina ya Mungu. Shama, Shama, Elohim, Adonai, Elgibo, Jehova Shama aliyeko katikati yetu. Unayataja majina ya Mungu, ukuu wa Mungu, matendo makuu. Unaweza ukataja jinsi ambavyo Mungu aliwavusha wana wa Israeli kwenye bahari ya Shamu, Farao na wapanda farasi na majeshi yake aliwatupa baharini. Tulikuwa tuna wimbo zamani ile miaka ile tunaokoka, farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Ni sifa kuu za Mungu, za matendo makuu ya Mungu aliyoyafanya kule Misri. Tunaona mtumishi wa Mungu Ayubu, japokuwa alipitia katika wakati mgumu kwenye maisha yake, lakini hakuona ajabu ya kumsifu Mungu na kukiri nguvu zake Mungu. Ndio maana alishinda na kubarikiwa mara mbili kuliko mwanzo. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 19 mstari wa 25, anasema, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Pamoja na mateso anayoyapitia, pamoja na majipu yaliyoenea mwili wake mzima na kwenye nyayo za miguu yake, pamoja na kufiliwa na watoto wake na kupoteza mali zake, bado Ayubu alisema, mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Alimuona Yesu tokea mbali. Kuna wimbo wa David yule Arusha anasema, tokea mbali aliniona. Nataka nikwambie, Mungu akuone tokea mbali kwa sababu ya kinywa chako kilichojaa sifa. Huku ndiko kumsifu Mungu. Kutomezwa na matatizo, kutomezwa na magonjwa, kutomezwa na shida ulizokutana nazo au changamoto. Kuona changamoto na matatizo ulionayo ni kitu cha kupita. Ni kumuona Mungu kwenye maisha yako, kuendelea kutaja ukuu wa Mungu badala ya kuona mgandamizo ya matatizo. Tunamuona mama mmoja alikuwa anaitwa Hana, mama yake Samuel. Hana alikuwa tasa, mwanamke asiyezaa, na alikuwa anakashifiwa au anabezwa na mke mwenza Penina. Walimsimanga kwa sababu ya utasa wake. Mama huyu ambaye alimzaa Samuel alimsifu Mungu na akawa anajitabiria ushindi katika kubarikiwa watoto sita, akiwemo mtumishi wa Mungu mkubwa anaitwa Samuel au Nabii Samuel. Wewe unajitabiria nini? Unasifu nini? Au wewe unangojea Mungu akupe watoto tu? Je, umeisha inua kinywa chako ukamsifu, ukamwadhimisha kwa ajili ya uzuri ambao Mungu amekukirimia? Hata huo utasa uliokuwa nao leo sasa hivi ni mjamzito, unamshukuru Mungu kwa ajili ya hicho kichanga kilichoko tumboni. Unamwadhimisha na kumwambia Mungu, ninamtoa huyu mtoto awe nabii wako, awe mtumishi wako. Je, umeshamkabidhi kwa Mungu na umetoa nadhiri kwa ajili ya Mungu huyo mtoto? Au wewe unasubiri kwenda reba tu kuzaa ili upate mtoto, ili watu waliokuwa wakikucheka wakuone unanyonyesha? Naye Hana, Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza na wa 4. Naye Hana akaomba akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana. Hayo ni maombi sana, tukuza, anasifu.
Maanake angefika mtu mwingine hapa ana shida na watoto, angeanza, baba, mimi watu wananisema, mawifi wananisimanga, mama mkwe na baba mkwe wanasema sizai, sasa na mimi nionee huruma, na mimi nipate katoto ka kiume au ka kike ili wasiendelee kunisema. Lakini tunamuona Hana anasema, naye Hana akaomba akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa nalifurahia wokovu wako. Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu. Msizidi kunena kwa kutakabali hivyo, majivuno yasitoke vinywani mwenu, kwa kuwa Bwana Mungu wa maarifa na matendo hupimwa na yeye kwa mizani. Pinde zao mashujaa zimevunjika, na hao waliojikwaa wamefungiwa nguvu. Unaona maneno ya mama huyu. Watu hapo ukiwaambia waombe, hii utashangaa. Tungeita utumbo. Utumbo ukilala bila kuoshwa, si unaoza? Sasa kuna watu wengine wanapeleka utumbo kwa Mungu, anasema wanaomba. Usimpelekee Mungu takataka. Usimpelekee Mungu harufu mbaya. Peleka sifa. Sifu Mungu. Taja ukuu wa Mungu. Acha kusema vitu vya ovyo. Mungu asikilizi maneno mengi. Ulikuwa unaniuliza swali, watu wanaomba siku 40, wanaombaga nini? Mtu aliyeruhusiwa kuomba ni Yesu, na alipewa kibali Yesu. Na hata kama Yesu ametuagiza kwamba anasema hivi, ombeni bila kukoma, huwezi kusema kuna hatua za maombi. Ndio maana nimekuambia maombi yanaendana na kutaja sifa za Mungu, kuadhimisha, kuabudu. Kuabudu ni kuomba. Maana yake si unainua Mungu, unatukuza Mungu, unaadhimisha, unazomari, yani unafika mahali ambako ujiangalii wewe kama wewe. Tunamwona mama huyu anasema moyo wangu wamshangilia Bwana. Wewe unamshangilia Mungu kwa lipi? Umeamka asubuhi unapiga simu kwa Mwemezi, nina shida. Shida hiyo ndio maombi hayo. Mimi mwenyewe sijawaza hata chakula nitapata wapi au chai. Wewe unaamka unanitwangia simu, baba nina shida. Shida sio kuomba, hayo sio maombi, unajipotezea muda tu. Sikiliza. Hana alimtukuza Mungu kwa kusema, hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu. Alimsifu Mungu, alimtukuza Mungu, alimwadhimisha Mungu katika ukuu wake. Kumsifu Mungu kuna faida kubwa sana kwenye maisha yao ya watu. Usiamka asubuhi umejaa fadhaiko mioyoni, unawaza matatizo. Ndugu, usipomsifu Mungu na kumtukuza yeye, utamtukuza nani? Baba yako, mke wako? Ile Zaburi ya 150, kile kitabu cha mwisho cha Zaburi. Haleluya! Msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadiri ya wingi wa ukuu wake, msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi, msifuni kwa matari na kucheza, msifuni kwa zeze na filimbi, msifuni kwa matoazi yaliayo, msifuni kwa matoazi yavumayo sana. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya. Kwa hiyo huu ni wimbo ambao watu wa praise wanatakiwa wauimbe, wasituimbishe vitu vingine. Amenitoa chini, amenipandisha juu, sijui amefanyaje, amefanyaje hivi. Hayo ni mawazo ya kibinadamu ya kujifariji ili kujitumainisha. Lakini kama tunaamua kumsifu Mungu, kumebeba siri kubwa. Kuna mlango mpana wa majibu ya maombi yako. Mwisho, kumtafuta Mungu kwa kumtolea matoleo. Na kesho nitaendelea na hili somo, ili nafikiri niishie hapa